Mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk. Ni MCA kutoka Kacheliba. Cool. And me, I want to tell you my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run hoarse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Kwa huu muda mfupi tumejenga hii serikali, tumewaletea hapa ofisi ya passport. Sasa huendi Kisumu au Nairobi kuchukua passport. And Governor, for your information, Bungoma Passport Issuance Office was rated the best in the country. Passport now ukiapply inachukua 2 weeks na uko na passport yako. Tumewaletea airport ambayo tunaendelea kujenga, na nataka kushukuru ma MCAs wetu, mumetenga pesa kupitia kwa budget to buy land so that we can build a property there for operationalizing the airport. We must move quickly. Na kule bungeni pia tumekubaliana na wabunge wetu, they are putting the counterpart funds that we promised the governor ili tuweze kumaliza kujenga kwa haraka iwezekanavyo terminal building yenye wale wanasafiri wanapitia, wale wanarudi wanapitia. That is going to be promoted, I'm sure, in our lifetime to an international facility. Tumewaletea hapa Bungoma, mkiwa wagonjwa mnaenda MTRH, mnaenda Kenyatta Hospital, mnaenda Kenyatta University Referral Hospital. Now Bungoma has gotten a level 6 hospital ambayo itaanza kujengwa, na tumesikizana na governor, mketi na wabunge wetu na wa MCAs, mutenge shamba ya kutosha. Tumesikizana vile tunapanga kutoka ile Triangle Hospital iko yote kuja mpaka the main dual carriageway, even hiyo MTC iwe ndani ya hiyo complex. Tusungumuze na wale watu wa Members Club tuwapatie kwingine, that becomes part of our referral hospital. And ADB, African Development Bank, through our government has allocated 8 billion Kenya shillings kuanza kujenga hiyo hospital, na itaanza immediately. Pia hii barabara yetu kutoka Kampala kwenda Nairobi Mombasa, umesikia imeanza, inaanzia Rironi, dual carriage phase 1 kutoka huko inakuja ifike Kericho Turning, na upande huu tunaanzia Malaba kuja tutajenga tuende kutane huko katikati to make it easy. And we are not just going to make a road with 2 lanes on either side. It will have 3 lanes on either side and in some places 4 lanes to expand the road so that it continues to give us the economic growth, knowing Uganda is our number 1 trading partner and the business we do with Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Zambia, Northern Tanzania kupitia hii barabara. Hiyo inaendelea. Itaanzia Malaba, Phase 1 hapa Malaba to Kanduyi, then Kanduyi kuelekea kule mbele. Nobona omundu kenyokha busa abelekea sanga kumukhinga khumbwa, eh? Ayinga busa enjasi ase bakholangakho siosi siosi ta, khukora benya khukhole khuriena ye bamanye bali ikasi ikhekholekha tawe. Lakini vile nimewaambia, sisi hatutakuwa na wasiwasi na kelele inayoendelea, na nyinyi watu wetu ambao tumetembea pamoja kufika pale tumefika. If we look back, nyinyi wazazi, nekhwikhebukha niyo khwama aleyi khukhila niyo khwakhucha. When we look back, where we have come from is much further than where we are going. And I want to ask you, wherever you are, for your prayers, for your love, for your support, to enable us make it easy to achieve what we are looking for. Sisi kama viongozi lazima tupendane. Hata wale wabunge wanapiga kelele, very soon they will realize that the ultimate decision to maintain them ni nyinyi wazazi na nyinyi wananchi. And nobody wants a noisy leader. Everybody wants a leader who listens and who do things right.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.